Kwa majina anaitwa UNOSYE Juma, mchezaji wa Football Family inayopatikana Mbeya. Nacheza namba 7, nacheza striker, nacheza na namba 2. Kiukweli mwanzoni nilikuwa siifahamu kabisa. Mwanzoni nilikuwa nachezea Icon, nikaenda Mpaju, ila nikaja nikasafiri. Niliporudi kuna yule rafiki yangu anaitwa Halima. Nikamuuliza unapasha wapi? Ndo akanielekeza akaniambia nije, nikaja nikaongea na mwalimu akanialika mazoezi. Kweli nafurahia kuwepo kwangu hapa Football Family. Natamani kufika mbali sana kimpira. Natamani kuchezea timu ya taifa, lakini pia natamani sana kucheza ligi kuu. Naamini nikionekana ligi kuu nitatoka nje ya nchi. Kwa natamani kuwa professional player kiujumla. Huwa natia juhudi sana katika mazoezi. Huwa sidoji mazoezi, lakini pia huwa nafanya mazoezi peke yangu nyumbani. Kwa sababu hapa huwa tunakutana asubuhi tu. Kwa jioni huwa naenda kufanya mwenyewe uwanjani. Kama nitakuta watu wanacheza najiunga nao, nacheza nao pia. Kwa hiyo natia tu juhudi katika mazoezi yangu. Changamoto zipo. Ukiachana na umbali, nakaa mbali sana kuja kufuata mpira, lakini pia changamoto, sina wakala, mimi mwenyewe ndo ninayejiongoza. Familia haisapoti kiivo, kuna muda inanikataza, kuna muda inaniruhusu. Kwa hizo ndo changamoto ambazo nakutana nazo kiujumla. Kiukweli nashauri ndugu wazazi, walezi wa familia ambazo mtoto wako wa kike unamwona kabisa ana kipaji lakini unamzuia, umruhusu afanye kile ambacho anataka. Kwani saizi mpira umekuwa ni ajira, kipaji ni ajira, ajira kubwa kabisa. Tunaona kabisa kuna wachezaji wa kike ni maprofessional, akina Opah Clement, kina Diana, wanacheza nchi za nje na wanalipwa hela ndefu. Ukija kwa upande wa huku Tanzania unamkuta huyo Opah Clement amejiongeza, anafanya biashara huku anaendelea kucheza mpira na analea familia. Kwa wazazi waruhusu watoto wa kike kufanya kile wanachokipenda. Yeah, yupo kwa hapa Football Family kuna mchezaji anaitwa Chabata. Huwa anani-encourage sana. Anani-encourage pale ambapo najisikia nimechoka, napunguza kabisa mwendo. Ananiambia fanya, hayaui, wewe fanya, yanaisha. Kwa hiyo ni kama vile role model wangu hapa kwenye Football Family. Nje ya Football Family yupo anaitwa Evodia, yeye yupo Mpaju. Anajituma sana katika mazoezi, wanamuita Kichuma. Yaani amekomaa kweli kweli. Yaani anajituma yani mpaka anajizila tuseme. Mazoezi yanauma lakini bado anavumilia, anaendelea. Kwa napenda hizo juhudi anazozifanya. Napenda nifikie hapo nimpite zaidi kabisa. Kiukweli nawakaribisha sana Football Family. Ni eneo la kujifunza kweli. Unajifunza kweli na kuna kitu utaona kinaongezeka ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ndugu jamaa, marafiki, mnakaribishwa sana. Hasa wachezaji wa kike, karibuni sana.